Walikuwa wanapima boss alikuwa amekaa hapa. Gari yetu yenye umeona pale ndio ilikuwa mbele.
DCP Party leader Rigathi Gachagua ameweza kuwa attacked by goons pale hivyo Nakuru West at Nakuru County. Mjue ya kwamba Rigathi Gachagua ako pale hivyo Nakuru na alianzia kufungua DCP office pale hivyo Naivasha, then akuje Nakuru Town apitie Gilgil, but alipofika pale hivyo Soko Mjinga, magoons waliweza kusurround his convoy, wakaweza kuistone na inaonekana ya kwamba walikuwa wana target Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua team iliweza kupata several injuries, but waliweza kujirescue na wakaweza kupita hadi wakakuja Nakuru Town. My great fans, nataka nikuonyeshe this video vile convoy ya Rigathi Gachagua imekuwa attacked mazee, na hao magoons inasemekana ya kwamba ni wa Susan Kihika. And as always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video.
Walikuwa wanapima boss alikuwa amekaa hapa. Gari yetu yenye umeona pale ndio ilikuwa mbele. Wakatupiga na mawe wamevunja.
Ndivyo wamepiga gari ya incoming senator Lawrence Kaptembwa. Huyo dhambo dhambo wanatoa hiyo mawe imeingia mpaka ndani. Eh? Imeingia ndani.
Angalia ile kioo.
Ehe. Ha? Goons wa Susan Kihika. Hii ni kazi ya Susan Kihika.
Na hii ingine umechukua mpaka side mirror hiyo. Hii imepigwa mpaka side mirror hiyo. Unaona? Na hii.
Hii ni mshale hii.
Hii ni mshale hii wanataka.
As you have seen, my fellow Kenyans, mjue ya kwamba Rigathi Gachagua ako pale hivyo Nakuru na anaendelea kucampaign. Mjue ya kwamba at Nakuru inasemekana yanga ya kwamba it's Mount Kenya diaspora na anaendelea ku expand DCP territory huko hivyo. Nakuru side moja ni Mount Kenya, hiyo side ingine ni side ya Rift Valley, na ndio maana inasemekana ya kwamba that is a Mount Kenya diaspora, my great fans. And my fellow Kenyans, Rigathi Gachagua inaonekana ya kwamba bado ataendelea kukaa hapo hivyo Nakuru. Hapo hivyo Saturday, places like Njoro, Elburgon, Turi, Molo, Kibuta and Rongai maze, lazima pia aweze kuingia hapo hivyo kesho Saturday, my great fans. Na vile mambo ilivyo, alipofika tu pale hivyo Soko Mjinga ndo aweze kuingia Nakuru Town, hapo hivyo ndo magoons waliweza kumsurround na wakaweza kupiga gari yake mawe mazee, walikuwa tu wanamtarget. And my great fans, hawa magoons vile inaonekana ni kama wameweza kuambiwa ya kwamba waweze kutafuta Rigathi Gachagua mazee, akiingia place yoyote katika rally waweze kumtafuta, wahakikishe ya kwanza waweze kumpiga mawe ndo waweze kumnyamazisha. Inaonekana ya kwamba for now this government ishaingiwa na uoga wa Rigathi Gachagua. Wanaona ya kwamba this guy is a lion. Ladies and gentlemen, mjue ya kwamba pale hivyo Gachagua ako na masupporters wengi pale hivyo Nakuru for now, because hawa wote ni masupporters wake mazee hapo hivyo side za Naivasha. And my great fans, Mjue ya kwamba pia Nakuru it's a stronghold of UDA. 2022 iliweza kuplay a good role sana palivo ya UDA. Na for now Rigathi Gachagua anataka kutake over ikuwe Nakuru ni DCP. Kama tunavyojua, Rigathi Gachagua asemehei huyu Susan Kihika. Susan Kihika yeye ni one term. And my great fans, Rigathi Gachagua ameweza kuwa akiatakiwa na magoons sana sana manze, akiingia katika hizo territory za Nakuru manze, amekuwa akiatakiwa na this UDA leaders ndo wamekuwa wakiattack Rigathi Gachagua, my great fans, na kazi yao wengine ni kusingizia ya kwamba ati Rigathi Gachagua ni yeye anatuma magoons, ambayo that is false information. Kama Mkenya halisi tunajua ya kwamba si Rigathi Gachagua anakuanga akituma magoons, ni this rogue government inataka kunyamazisha Gachagua, but hawatawezana. My great fans, government vile iko for now ishaogopa Rigathi Gachagua, inataka kumnyamazisha kwa kila aina, and we pray Rigathi Gachagua God aweze kumprotect, because for now wanaweza fanyia Rigathi Gachagua jambo baya, because ile ligi Rigathi Gachagua ameweza kufika for now ni ligi ingine ambayo Raila Odinga alikuwa. My great fans, pale hivyo Nakuru Rigathi Gachagua wamekuwa wakibishana sana na Susan Kihika, and hii ni uhakika ya kwamba hawa magoons ni wa Susan Kihika. Susan Kihika ni wa UDA, my great fans, na pale hivyo tension imekuwa ikirise sana, and vile mambo ilivyo, soon soon Nakuru County itakuwa ni ya DCP. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyo. Huyo ni Rigathi Gachagua mazee ameweza kuwa attacked vibaya pale hivyo, hata wakijaribu kumattack manze na kuambia ya kwamba one term is unstoppable. So thank you so much for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.
Wetangula!